Asante kwa kutizama video zetu. Tafadhali subscribe ili usipitwe na taarifa nyingi.
Ni bangi.
Bangi. Naona huyo kijana mzuri, afya nzuri, angalieni nywele zake. Amekuwa sio binadamu wa kawaida. Huyu ndio anatazamiwa wewe vijana waweze kufanya kazi ambazo kuzalisha mali kwa uchumi wa Tanzania, lakini angalia muonekano wake. Huyu ni muonekano wa kijana safi, ana afya nzuri, lakini angalia makuzi yake yalivyo. Kete za bangi 10 na ngapi?
Tano.
Kwa ajili ya nini hizo kete 15?
Ya kuvuta.
Unavuta.
Ndio.
Ukivuta inakusaidia nini?
Hainisaidii chochote.
Haikusaidii chochote. Kwa nini unaendelea kuvuta sasa kama haikusaidii chochote? Kaka, inakusaidia nini?
Sawa. Hainisaidii chochote.
Haikusaidii chochote.
Ndio.
Lakini kwa nini unavuta? Kwa nini wewe huendi kulima ukafanya kazi nyingine zinazozalisha unaendelea kuvuta bangi, kuharibu akili za wenzako?
Najishughulisha mzee wangu. Nimefanya shughuli zingine za ujenzi, kujenga nyumba.
Unafanya shughuli gani? Ujenzi wa nini? Unajenga nyumba huku unavuta bangi? Huyu ni mvutaji wa bangi na yeye mwenyewe anakubali kwamba anavuta bangi, amekutwa na kete 15. Haya, wewe mama, mmeo yuko wapi?
Mimi hapo.
Wewe, bangi ni ya kwako ni ya mkeo?
Bangi ilikuwa kwangu zilikuwa kete nne, lakini sasa
Nasema hivi, bangi iliyokamatwa ni ya kwako ni ya mkeo?
zilikuwa za kwangu za kuvuta, zilikuwa nne.
Haya. Wewe unavuta kwa hiyo.
Zilikuwa nne
Umekamatwa, bangi ni ya mkeo ni ya kwako?
ya kwangu, zilikuwa ziko ndani, zilikuwa nne.
Ya kwake. Naona huyu alikamatwa akakimbia, kakamata mkeo, tumempata sasa. Anasema bangi ni za kwake. Inuka kuone kwa nini unavuta bangi?
Siwezi kurudia tena kuvuta mkuu.
Huwezi kurudia kuvuta.
Ndio.
Kwa nini unavuta? Haya, wewe
Nilikutwa navuta nikakamatwa na mabaki yake.
ulikuta unavuta. Angalieni, mnaona afya yake ilivyo, lakini amejiingiza kwenye madawa ya kulevya. Anasema amekutwa akivuta, amekutwa na mabaki. Kijana safi, ana afya nzuri. Na wewe?
Huyu alikutwa ofisini kwangu mimi, maeneo ofisini kwangu akiwa anavuta bangi. Baada ya polisi kutokea wakatukamata wote, mimi na huyu, akasema si wote.
Wewe mwenyewe unafanya shughuli gani?
Mimi ni kinyozi.
Kinyozi. Kwa nini unaruhusu mtu anakuja anavutia bangi ofisini kwako?
Sikuwepo, nikamkuta pale ofisini.
Sasa maandishi umesema I love you umejichora, yana maana gani haya? Haya, umeandika hapa I love you. Inakusaidia nini hii?
Hii ni sanaa tu.
Ngoja kwanza, ni sanaa ya nini? Kuna sanaa inayosema I love you. Wewe kabila gani?
Makonde.
Makonde wanajua I love you Makonde kule? Mbona ukuandika Kimakonde hapa? Mnaona vijana tunavyopoteza nguvu kazi, wanaingiza kwenye bangi, wanaruhusu uvutaji wa bangi kwa maeneo yake anayosema ya kinyozi. Wale tunakwenda mheshimiwa, wengine ndugu waandishi wa habari, tuna ile tukio la kuhamasisha maandamano. Tayari mshtakiwa Yuda Mbata tumeshamfikisha mahakamani. Leo amefikishwa mahakamani kwa kosa la kushawishi maandamano kwa njia ya mtandao. Kwa wale mnaotaka kwenda kuona waandishi wa habari, kuona anasomea shtaka gani kule, mfike mkaone, leo amefikishwa mahakamani. Lakini pia tunaendelea na tukio jingine kwamba tumekamata mtu mmoja huko Area C, naye ni tapeli. Yuko wapi? Yule Area C anayekuwa leo kwenda kumweka, alikwenda Simba Hotel. Hajaja hapa. Huyu alikwenda kumpanga mtu kule hotelini. Iliweza kumwibia, alikwenda kumpanga ili aweze kumwibia mtu kule. Lakini bahati nzuri tumemkamata akiwa katika mpango huyo. Huyo anaitwa Prosper Athumani, miaka 35, ni mwalimu wa sekondari na mkazi wa Maili Mbili Dodoma. Huyu amekuwa akijifanya yeye ni mkurugenzi mkuu wa mfuko wa fidia. Na amekuwa akidanganya taasisi mbalimbali na hasa wafanyakazi, walimu na maeneo mengine kwamba yeye anakuwa anatoa fedha kwa ajili ya hifadhi ya mifuko ya jamii na anawasaidia watumishi wa serikali. Kwa hiyo naye tunaye kwa utapeli na tunaendelea kumshughulikia. Lakini pia tumefanya msako tukakamata pia wale wanaohamasisha sema ramli chonganishi.
Ramli chonganishi tunao, lakini wako chemba hatukupata kuwaleta leo kwa saa ya umbali. Tumekamata wawili na bahati nzuri tumekamata mtu mmoja ambaye anaitwa Tamba Joseph.
Asante kwa kutizama video zetu. Tafadhali subscribe ili usipitwe na taarifa nyingi.